Huyu si mwingine ni aliyewahi kuwa afisa habari na uhamasishaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara, hapa akiwa katika mkutano na waandishi wa habari leo asubuhi Jumatatu, akielezea mambo mengi ambayo pengine yametokea kwenye michuano ya CAF Champions League kwa pande zote mbili, kwa upande wa Young Africans Sports Club, lakini pia ni kwa upande wa Simba Sports Club. Ni kitu gani hasa ambacho kimetokea? Ni jambo gani hasa la ajabu ambalo yeye ameliona? Wewe msikilizaji na mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV, endelea kutega sikio, endelea kutega macho yako hapo hapo ulipo. Leo tutakuhabarisha habari kemkem ambazo zimejiri kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari wa Haji Sunday Manara uliofanyika pale Highlands Hotel jijini Dar es Salaam. Ni moja kati ya mikutano ya habari mikubwa sana na hoja lukuki zimezungumzwa. Leo nitakuhabarisha hapa hoja lukuki ambazo Haji Sunday Manara amezizungumza mara baada ya mechi mbili muhimu za watani hao wa jadi kutamatika katika michuano ya CAF Champions League. Kitu cha ajabu kabisa ambacho pengine watu wengi hawakukitegemea kama pengine atakisema ni namna ambavyo ameizungumzia vibaya idara ya habari ya Young Africans Sports Club, licha kuwa yeye pia ni sehemu ya idara hiyo ya habari. Hatima ya Haji Sunday Manara ni hipi mara baada ya maamuzi yatakayotoka pale Jangwani katika kamati ya nidhamu? Na itoshe kusema ya kwamba kamati ya nidhamu ya Dar es Salaam Young Africans imetoa taarifa ya kwamba wanalishughulikia na wanalifuatilia kwa umakini sana, na wanafuatilia kwa umakini taarifa za Haji Sunday Manara ambazo amezitoa katika mkutano wa waandishi wa habari pale Highlands Hotel jijini Dar es Salaam. Mambo mengi yamesemwa na Haji Sunday Manara akikandia ama akizungumzia vibaya ile idara ya habari ambayo inaongozwa na Ali Shabani Kamwe ambaye yeye ni afisa habari na uhamasishaji wa klabu ya Yanga. Lakini pia kuna bwana mdogo Privadinho, yeye pia ni mkurugenzi wa digital platforms pale Young Africans. Lakini maneno yamekuwa ni mengi sana, maneno yamekuwa ni mengi ambayo kiasi kwamba watu hawafahamu kisa nini, kisa na mkasa nini, ni anawachukia watoto wadogo ama anaholoa madaraka ama hawezi kukaa bila kuzungumzwa ama shida ni nini kwa upande wa Haji Sunday Manara au zama zake zimefika tamati, zama zake zimefika mwisho. Pengine ni maswali ambayo watu wengi wa mchezo wa mpira wa miguu wanatamani kuyafahamu kutoka kwake. Kimekuwa ni kitu sio cha kawaida, kimekuwa ni kitu cha ajabu kwelikweli. Mkongwe katika idara hii ya habari amefanya mambo mengi ya heshima, ameitumikia Simba Sports Club, ameitumikia Young Africans Sports Club, ameutumikia pia mpira wa Tanzania. Imekuwaje tena Haji Sunday Manara anaingia katika propaganda rahisi kama hizi? Imekuwaje Haji Sunday Manara yeye kwa upande mwingine ameingia katika sintofahamu za namna hivi? Ni nini hasa ambacho anakitafuta? Wengi hawafahamu, lakini leo Ochu TV nitakujuza mwanzo mwisho.